Karibu sana mtazamaji wangu pale nyumbani. Nakukaribisha sana wale ambao wanaonitazama, watu wa Mombasa, Nairobi, Kisumu, mashabiki wangu mahali popote ambapo mlipo. Kuna watu wananiwatch wakiwa nchi ambayo inaitwa Denmark. Kuna mashabiki wangu wako Denmark. Nawakaribisha sana India, kila mahali. Nakukaribisha Pipeline, Nairobi na vitongoji vyake, Machakos na vitongoji vyake. Naweza kukaribisha masaa kama haya. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kitu ambacho kinaitangwa wema. Wema. Nataka uandike pointi yangu. Nataka kufundisha watu kuhusu wema. Wema ni kitu unafanyia mtu au kitu unafanyiwa na mtu. Ni action. So wema ni kitu ambacho unafanyiwa na mtu. Kabla sijaanza, nataka nianze kwa maombi ili niweze kuombea hii topic. Funga macho pale nyumbani. Baba, nakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya wale watazamaji wanaonitazama. Kuna wamama, kuna wazee, kuna vijana, kuna wanarika, kuna watu wengi sana wanaonitazama kupitia hii media. Lakini Mungu aenda kuwabariki, wape masikio ya kusikia sauti yako. Sikujiita lakini uliniita. Wale wagonjwa Mungu naenda kuwaponya. Baba, watie nguvu kupitia hii topic ambayo nimekuja kuwanenea. Baba, katika jina la Yesu na watakasa na waitishia neema yako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kila mtu aseme amen. So hii ni wema. Nataka kuongea kuhusu wema. Wema. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Tabitha. Tabitha alikuwa anashonea watu manguo. Tabitha alikuwa anashonea watu manguo. Na huyu mama siku moja akakufa. Alikuwa anashonea watu nguo for free. Na huyu mama akakuja akakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu mama alipokufa, watu wakaenda kwa makuhani. Watu wakaenda kwa makuhani. Wakaambia makuhani, maapostles, mtumishi wa Mungu Dorcas amekufa, na yeye ndo alikuwa anatushonea nguo. Na Dorcas hakuwa analipisha watu kushona nguo, alikuwa anashona free. So alikuwa anafanya wema for free. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo, siku ya leo, unafanya nini? Ni wema gani? Ni nini unafanya mbele za Mungu? Siku moja Mungu akakukumbuka. So wale makuhani wakaomba, oh my God, rapapapa, rakakaka, oh my God. Tabitha akafufuka. Tabitha alikuwa amekufa, lakini amefufuliwa kwa sababu ya wema. Kwa sababu ya wema. Ni nini unaweza kufanya siku moja ukasimamisha mbele ya Mungu, Mungu akakubariki? Wacha nikwambie, Mungu anajibu maombi, na maombi ni sosa ya Mungu kukufungulia mlango. Hii ni mafundisho. Maombi ni kama sosa ya Mungu kukufungulia mlango, lakini kila kikubwa kinaweza fanya Mungu akubariki ni wema. Mwanadamu ambaye ana wema ni ngumu sana kufanikiwa. Mwanadamu anafanikiwa, kile kinaguza mbingu ni wema. Kusaidia watoto yatima, kusaidia wazee, kufanya kazi ya Mungu kinaweza kikafanya dunia hii ukafanikiwa. Bila wema hawezi ukafanikiwa chini ya jua. Andika, bila wema hawezi fanikiwa chini ya jua. Huyu mama alikuwa amekufa, kaburi lake alikuwa mpaka amezikwa, lakini wema ikafanya Mungu amhurumie. Ni nini unafanya chini ya jua? Ukitembea, enda kwa mto, enda kwa mto, chukua mawe, weka juu, chukua mawe, enda kwa mto, tupa chini hiyo mawe, utaona maji imeenda juu na imerudi chini. Kile mwanadamu anafanya chini ya jua kinaenda juu na kinarudi chini. Kile unapanda, aidha unafanya mazuri au mabaya, yanaenda mbinguni na yanakurudia. Siku moja, panda chuki, utavuna chuki. Panda vitina, ukipanda vitina utavuna vitina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniangalia huku uso wangu unakaa kama umechomeka kwa sababu ya kuhubiri. Kwa sababu ya kuhubiri. Nimeumia mguu, but I preach. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea vizuri. Unataka kuniambia Mungu haoni? Na miaka hii, na miaka hii nimekataa kukunywa bangi, nimekataa kukunywa pombe, na ni nyakati zangu za kufanya hizi vitu nimekataa. Ongea kuhusu kufanya wema. Fanya wema. Ukiwa chini ya jua, siku ambayo utaingia kwa shida, unaweza kuomba maombi ukamwambia Mungu, kumbuka siku niliyosaidia mtumishi wako na mimi. Mungu akakukumbuka. Kumbuka. Kumbuka siku niliyosaidia mtumishi wako akinyeshewa. Niliyosaidia mtumishi wako na jacket kama hii, Mungu atakukumbuka. Maombi ni sosa. Kuna mtumishi wa Mungu aliitwa Hezekia, akaambiwa wakati wako wa kufa umefika. Oh my God. Oh my God. Akapinduka kwa ukuta akasema, oh my God, kumbuka tu hata jambo moja. Akamwambia Mungu, kumbuka. Ni nini unaweza kumwambia Mungu? Kumbuka. Kumbuka tu Mungu. Ngai ndukanadige moko-inĩ makwa. Woi Mwathani, kumbuka tu. Ndukanadige moko-inĩ ma thũ ciakwa Ngai. Woi Mungu nikumbuke tu. Mungu akakukumbuka. Mimi nimekuletea habari njema. Ukitembea kumbuka kufanya wema. Fanya wema tu. Enda kwa mashule. Saidia watoto mayatima. Saidia wale wazee, wale wakongwe. Watu ambao wako na mashida wasaidie. Siku utaingia kwa shida, Mungu atakukumbuka kwa hilo. Wema hauozi. Waswahili walisema, wema hauozi. Ukipanda chuki, utavuna chuki. Ukipanda kifo, utavuna kifo. Maisha yako yote. Sina maneno mengi. Nimetumwa kama nabii nikwambie, fanya wema. Fanya wema. Fanya wema. Siku moja Mungu atakukumbuka. Siku moja Mungu atakukumbuka. Wakati wa jangwa wanadamu hawawezi wakakusaidia, lakini zile vitu ulifanya, wema uliofanya, unaweza kusimamisha, Mungu akakusaidia. Siku za jangwa, hata nani wa kwenyu, hata nani hawezi kusaidia. Anakujanga wakati umesaidika. Wakati wa shida, wakati wa jangwa, tunasaidiangwa na wema tuliofanya. Unaweza kutuona tunahubiri sana, unaweza kutuona nyimbo zetu zinachezwa kwa TV. My friend, tunachomekanga na jua, ni wema tunafanya ndio Mungu atusaidie. Hii si ujinga. Hapa hakuna nduru ya mtu wa kwetu. Kwa hii ministry hakuna. Ni wema. Wema tu. Fanya wema, Mungu akukumbuke. Na mimi maisha yangu yote sijawahi teseka kwa hii ministry. Sijawahi. I swear. Na siongei kwa sababu nijipendekeze. Nimeona Mungu. Fanya wema. Fanya wema. Kama kuna watu mumekosea, aidha ulifanyia mtu kitu kibaya, enda utubu, na kuanzia leo uanzie kutenda wema. Fanya wema tu. Hata kama kuna nini, fanya wema. Fanya wema. Nikiwa na miaka kama 7 ndio nilianza kuhubiri. I started preaching when I was 7 years. Nilikuwa nahubiri. Miaka 7, miaka 6 ndio nilianza kuhubiri. Nilianza kufanya wema nikiwa mdogo. Hii ni mbegu niliyopanda nikiwa na miaka 7. Saa hii ndio nakulia. Ndio maana unaweza ukaona niko na jina sana. Si kitu nimefanya jana. Ni kitu nilianza kufanya nikiwa na miaka 7. Ndio nakulia. Ndio Mungu ananikumbuka. Unafanyanga vitu. Maandiko yanasema tupa mkate wako kwenye maji mengi, siku zinazokuja utaupata. Tupa mkate wako kwenye nini? Maji mengi, siku zinakuja utaupata. Wewe hutaki kutupa mkate, unataka mkate. Maandiko yanasema kwanza tupa. Tupa. Siku zinakuja utaupata mkate. Haleluya. Sema amen. Sema haleluya. Abraham kila alifanya wema, mtoto wake na mjukuu akakulia wema. Abraham. Ndio maana tunasema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Abrahamu aliwafungulia mlango. Kuna kitu unaweza fanya, sijui kama cameraman video inachukuliwa vizuri. Kuna kitu unaweza fanya kikafungulia mpaka watoto wako milango chini ya jua. Mungu anaweza kosa kukubariki, lakini Mungu akabariki mtoto wako. Mungu anaweza kosa kukubariki, akabariki mjukuu wako. Fanya wema. Unaweza kusema Ruto ni president. Ruto ni president. Hatukatai. Wacha kuona Ruto president. Uliza ni nini Ruto amewahi fanya, ama uliza mama yao. Chunguza. Wacha kuona wema wa hapa juu. Kuna kitu hapa chini kimefichwa.
Hakuna mtu anaweza amka hivi leo akawa president. Uongo wako, uongo wako, sijaribu. Ni kama sasa mimi ni kijana mdogo, nahubiri, naimba, natabiri. Utasema niliamka tu, lakini kuna kitu kilifanywa na mtu wa kwetu, Mungu akanilipa kupitia hiyo. Ni nini unaweza, nini ufanye? Ufanye wema. Miaka inakuja, siku za uzee, Mungu atakukumbuka na nini? Nimekuletea habari njema as a prophet, man of God. Fanya wema, hata kama mimi unipei sadaka, fanya wema, siku zinakuja utavuna wema. Mungu awabariki sana. Tii sauti hii na utii sauti ya Mungu. Mungu ameniambia nianze kufundisha watu kufanya wema. Fanya wema. I'm not talking about kupanda mbegu. I'm talking about fanya wema. Jirani yako akiwa na njaa, mpatie chakula. Ukiona mtumishi wa Mungu ametarukiwa, msaidie tu, maana Mungu atakubariki. Wale ambao tuko na wito tunateseka sana. Kila kitu hata ni pesa. I'm too young. I don't work. But God has sustained me. Mungu amenisustain because God has power. Uko pale unahisi ya kwamba nimekosea mbele za Mungu, nimeumiza mioyo ya watu. I want to pray for you. I want to pray for everybody. The sick people. You are sick. I want to pray for you. Uko na mizigo mizito, unajihisi umechoka. I want to pray for you. I want to pray for you. Your family, there is no peace. I want to pray for you. You want to sing. You want to be an international gospel minister. I want to pray for you. I have that anointing. I'm going to pray for you. But if you believe, God told Pharaoh, let my people go. I want to tell every demonic power that every evil lets you go. I want you to be set free so that you can be blessed. Every spirit that is working in your life to destroy your destiny, I want to break it. Let us pray. I want to pray for you. Shikilia TV yako. Wale wananitazama kupitia TV, wananitazama kupitia YouTube, and you are watching me on your TV. Unani watch kupitia TV. Umeconnect kwa ufa. Oh my God. Unani watch kupitia simu. Oh my God. I want you to believe this prayer. Rapapapa. Rakaka. I want to believe. Nataka uamini. Shika mahali wewe ni mgonjwa na ushikilie TV, shikilia simu yako. Hata kama wewe ni mgonjwa, yaani familia yako haina amani. Wewe kama wewe ni mgonjwa, weka maji kwa glasi. Weka maji kwa glasi. Weka maji kwa glasi. Nasikia tu mweke maji kwa glasi. Wale wagonjwa weka maji kwa glasi. Hiyo maji ukikunywa na uamini. Bora uamini. I'm going to pray for you. But if you have faith, you will be healed. If you don't have faith, you will not be healed. You just trust the process. You just trust God that you are going to be set free. Weka maji kwa glass. Oh my God, oh my God, oh my God. Naona watu wanaweka maji. Naona watu wanaweka maji. Naona mama ambaye ni mgonjwa anapona. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, I want to pray for that water. Baba, naombea hiyo maji. Wale wagonjwa ninawaombea. Kupitia maji watu wakapona. Hiyo maji, huyu mzee ni mgonjwa, huyu mama ni mgonjwa. Kupitia hii maji akapone. Rapapapapa. Naondoa kila ugonjwa. Naondoa kila ugonjwa. Naondoa kila ufalme. Falme wote wa giza, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya mateso. Come out in the mighty name of Jesus. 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 Kila madhabahu, madhabahu ya magonjwa, I set you free in Jesus name. Wale ambao mko na mahitaji mbalimbali, hauna amani, hauna shida yote, nataka uamini hii maombi. Trust. I don't need your offering. Sihitaji sadaka yako. I don't need your offering. But if you want to support me, it's okay. I don't pray people for money, but I want you to trust. Sema amen. Nataka uamini maombi. Unanitazama ukiwa Nakuru, Nairobi, Mombasa, Machakos, Kilifi, Nairobi na vitongoji vyake. I want you to trust.
His prayer. God is going to do something in your life. God is going to destroy every power, every demonic power. Zinaenda kuondoka. Trust the process. Tufunge macho tuombe. Jehova mwenye nguvu na uweza, naombea mtazamaji wangu mahali popote ambapo alipo, namtenganisha na kila madhabahu, namtenganisha na kila utawala wote wa giza. Mahitaji yake yote unayajua na unayaona. Baba, mfungulie mlango, mbariki, achilia neema ya ajabu katika maisha yake. Fungua kila milango yote iliyofungwa, milango ya pesa, milango ya kazi, milango ya ndoa. Rapapapapa, naingia katika ulimwengu wa kiroho, milango ya pesa ikafunguke, milango ya kazi ikafunguke, in the mighty name of Jesus. Tumeomba na kuamini, amen. Uko pale natoanga majini, uchawi, mapepo. Naambia mtumishi wa Mungu, nimefika mwisho. Maboma za watu huwa naenda navunja madhabahu, navunja majini, navunja uchawi. Nataka uchukue namba yangu kwa pale unahitaji kunitumia sadaka for your own risk. Ukitaka, sijakwambia lazima unitumie sadaka, lakini ukitaka kunisupport, you can support me. Namba yangu ya kunisupport ni 0110 0110 86 92 43. Namba yangu ya Mpesa 0110 86 92 43. Namba yangu ya Mpesa ni 0110 86 92 43. Hiyo hiyo tu ndio utanipigia nayo. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Prophet Jeremiah Ngei ama Evangelist Jeremiah Ngei. Nyimbo zangu ziko hapo YouTube, mitandao yangu yote naitwa Evangelist Jeremiah Ngei. Mungu akubariki sana. Shalom. Bye bye.